STEPHANE AZIZ KI, katikati ya chuki zao nauona upendo wako. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Kefasika, Kefasi Acrobatic. Katikati ya dunia yenye milima, mabonde na changamoto nyingi, ila kuna sehemu lazima utapata upendo. Sio binadamu wote ni wabaya, wengine ni wazuri sana. Wabaya ni hao waliokuliza wewe, ila kwenye chuki zao jitahidi kuonyesha upendo daima. Nimekuja kama ilivyo ada, naona mzee miti mingi, Mr. Kifuita, hata Kibetio mmeketi kwa utuli na kwa hamu kubwa sana kujua leo nipo na jina gani. Basi leo nimekuja na fundi wa boli, nimekuja na fundi wa kandanda, nimekuja na fundi wa mpira kutoka pale Abidjan mpaka Ouagadougou. Huyu ni funguo ya Ouagadougou, naye ni STEPHANE AZIZ KI. STEPHANE AZIZ KI amezaliwa mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 1996 huko Abidjan nchini Ivory Coast, lakini kwa sasa anacheza pale kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso, yani Burkinabe. Kwa sasa ana miaka 28, kwa hiyo ana miaka kama 6 mpaka 8 mbele ya kuendelea kubariki mchezo pendwa wa soka, yani Jogo Bonito, wengine wakiita the beautiful game. Maisha ni safari. Kuna wale wametokea familia nzuri kabisa, kuna wale wametokea unga unga mwana pangu pakavu tia mchuzi baba we, maisha yaende. Basi jifunze kitu kwenye maisha mwanangu, vingi vinaanzia chini kwenda juu, ni kimoja tu kinaanzia juu kwenda chini, nacho ni kaburi. Jitahidi sana kuheshimu mchakato basava. STEPHANE AZIZ KI kwenye soka la vijana amehudumu pale Rayo Vallecano nchini Hispania. Nyie si mnaona zile chenga zake na ngenga zake ni za Kiulaya kabisa, ila kuna muda maisha hayakupi unachokitaka bali unachostahili. Alivyotoka Rayo Vallecano akajiunga na timu ya Omonia Nicosia ya huko Cyprus, ambako ni kuna haki alidhulumiwa, hivyo ilikuwa ngumu sana kukubali kucheza soka mbali na nyumbani. Baadaye kiasi akajiunga na timu ya Nea Salamina, mambo yakazidi kwa udhaifu hali, mambo yakazidi kwa mabaya. Unaambiwa ilifika nyakati hali ya mgonjwa ilikuwa ni mbaya mpaka alikuwa anatema wali. Ukienda kuyasaka maisha yakikushinda, rudi nyumbani, haujaua wewe. Mwaka 2019 2020 rasmi kutoka mbali na nyumbani, STEPHANE AZIZ KI anarejea pale Ivory Coast kwenye klabu ya ASEC Mimosas, na hapo ndipo anatoa funzo kwa vijana. Haijalishi umeumizwa mara ngapi, ila jitahidi kuwa mtu bora nyakati zote. Akiwa ASEC Mimosas, miguu yake iliongea zaidi kuliko maneno. Watu wengi wakaona kazi yake kwa huyu amezaliwa kwa ajili ya soka na soka linamtii. Aziz Ki unampa mbaya, yeye anakupa nzuri. Ni moja ya vipaji halisi vya soka kwa sasa. Mwaka 2022 Mwamba akajiunga na wananchi Young Africans, wahafidhina wa soka kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, na tangu amejiunga na wananchi amekuwa ni mchezaji muhimu na tegemeo. STEPHANE AZIZ KI pale kwenye chuki zao naona upendo wako kaka. Tangu amejiunga na wananchi Young Africans amekuwa na nyakati nzuri sana. Aliwapeleka wananchi kwenye hatua ya makundi ya shirikisho mwaka jana, lakini mpaka fainali. Msimu huu kawapeleka robo fainali klabu bingwa. Simply he is a priceless gem. Aziz Ki akiwa uwanjani anacheza eneo la kiungo, ambapo kwa hapo anaweza kupiga chenga, kupiga nyobwe, kupiga tobo, ngenga ngenga, pasi, mashuti na kuwatungua magolkipa. Ni rahisi Aziz Ki kupenya kwenye msitu wa mabeki mithili ya maji yapenyavyo kwenye ardhi kwenda chini. Kuna muda Azizi anawapatia watoto wa watu shuruba kubwa sana pale katikati ya kiwanja. Ama kwa hakika huyu ni profesa mwenye kalamu yake, huyu ni producer mwenye biti lake, na huyu ni msanii mwenye mistari yake. Kwa msimu huu wa 2023-2024 Aziz Ki amekuwa mwiba na shubiri kwa walinda milango wengi, huku akiwa ni asali na sukari kwa wananchi. Ikiwa kuna mwananchi atapata kisukari, basi akamatwe STEPHANE AZIZ KI, kwa kuwa yeye ni sababu wa haya yote. Azizi ana nidhamu na adabu kubwa sana, ana tabia ya uongozi, huwa anapenda sana zile nyakati anakuwa kocha kwa wachezaji wengine. Anyway, ikimpendeza Mungu kuna siku itapendeza aje kuwa kocha wa soka. Hili jambo analimudu sana STEPHANE AZIZ KI. Nchi hii ya mama Kizimkazi imeshuhudia wageni wengi akiwemo Clatous Chota Chama, Jose Luis Miquissone Mesisoni, Saido Ntibazonkiza, Thabani Skalake Musoko, Donald Ngoma, Emmanuel Okwi, lakini kuna huyu STEPHANE AZIZ KI ana hatari sana. Uheshimiwe mguu wa kushoto wa Lionel Messi, utukuzwe mguu wa kushoto wa Neymar dos Santos da Silva Junior, yani Neymar Junior. Uheshimiwe, utukuzwe, upendwe na uombewe daima. Mguu wa STEPHANE AZIZ KI unatoa burudani na darasa kubwa sana la soka. Nikiandika siwezi kumaliza, nikisimulia siwezi kumaliza, ila STEPHANE AZIZ KI ni mchezaji.
Bora na mwenye kipaji kikubwa sana. Bravo Mihemano, STEPHANIE AZIZ KI, funguo ya Ouagadougou. Katikati ya chuki zao nauona upendo wako. Kila lenye heri, Midofido ya Boli, El Magnifico, Basava, STEPHANIE AZIZ KI. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Kefasika, Kefasi Acrobatic.